Maisara Moshi. Nilikuwa natoka Sibwesa naelekea Sumbawanga. Tulivyopanda boti tumefika maeneo ya nyuma ya rasi, ukatokea upepo mkubwa, mashine zikazima, boti likawa limepasuka. Majira ya saa 11 na dakika 40 boti likawa limeshuka chini. Nilikuwa nimebeba mtoto wangu mgongoni, bahati mbaya akawa ameniponyoka. Nikajitahidi kadri ya uwezo wangu mpaka saa 12 ile ndo akawa ameniokoa.
Mtoto alikuwa na umri gani?
Alikuwa na miaka 5.
Na kiujumla una watoto wangapi?
Na watoto 6.
Na kipindi hicho ulikuwa umesafiri nao au walibaki nyumbani?
Nilikuwa nimeenda na huyo mmoja. Watano walibaki nyumbani. Nilikuwa nimembeba lakini nguo nilikuwa nimembebea ikawa imeachia sababu alikuwa ni mkubwa.
Asante, pole sana.
Shapoa.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Jana Ayo TV tuliripoti boti kuzama katika ziwa Tanganyika na boti hili lilikuwa na watu 60 nyuma yangu kama unavyoliona, na jana nikafunga safari kutokea Kigoma mjini mpaka katika kijiji cha Sibwesa hapa mkoani Kigoma wilaya ya Uvinza, na inaelezwa kwamba watu 9 walifariki baada ya boti hili kuzama, lakini watu 51 waliokolewa. Mkuu wa mkoa ametoa maelekezo pia, kuna taratibu nyingine zinafanyika. Kutoka katika kijiji cha Sibwesa wilaya ya Uvinza, jina langu naitwa Ali Ismail. Hii ni Ayo TV na millardayo.com.